Utata na gumzo kubwa sasa hivi ni juu ya picha hizi ambazo Diamond Platnumz alizishare siku ya jana akiwa na mwanaye wa kuitwa Naseeb JR Junior. Kama umepata nafasi pia ya kutazama vizuri, utagundua baadhi ya watu wakisema kuwa inawezekana Naseeb JR Junior eti ndo anaandaliwa kuchukua kijiti cha mzee. Kwa engo ipi? Hapa ni Hot Chamber, unaitazama kutokea popote ambapo unaenjoy saa hii hapa. Mimi naitwa Samba kazini wako, na moja kati ya jambo ambalo wewe unatakiwa kuliamini, si tuliambiwa pia na wazee wetu kwa mjumbe hauawi kabisa bana. Kupitia Instagram ya Nasibu Abdul mwenyewe, Diamond Platnumz akiwa na Naseeb JR, huyu ni mtoto wake ambaye alimzaa na Tanasha Donna, na ni kijana pia ambaye amekuwa anatajwa kuwa ni kipenzi cha babake mzazi wa kuitwa Diamond Platnumz. Kupitia ishara za picha kadhaa ambazo Diamond Platnumz aliziposti Instagram yake zilizua utata kidogo, especially picha hii, nafikiri ilikuwa ni kwenye namba 4-5 hivi, hii picha ambayo imekuwa ina trend sana kwa ishara ambazo Diamond Platnumz amekuwa akimfundisha huyu mwanaye wa kuitwa Naseeb namna ya kupiga picha zenye style ya kuonyesha dini ya watu wa gizani, sijui anaitwa hivyo bana. Mimi nafikiri itakuwa imesound, utakuwa umenielewa eh? Bana, hivyo ndivyo watu wanavyozungumza sasa hivi na kila mtu anahoji why, kwa nini Diamond Platnumz amefanya hiki ambacho anakifanya. Kuna baadhi ya maoni hapa, watu wanasema haya ndiyo matatizo ya kupendwa sana na babako, na akiwa hasa ni baba ambaye anatajwa kuwa na sifa za dini fulani. Kwa mfano, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii kutokea Tanzania ambaye amekuwa anatajwa pia kuwa anajihusisha na dini ya watu wa Freemason, kwa mujibu tu wa skendo ambazo tumekuwa tukiziona hapo kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Kuna muda Mheshimiwa Gwajima wakati yupo kwenye mkwaruzano na mvutano kidogo na Diamond Platnumz, pia amewahi kutusanua juu ya hili. Alisema kwamba kama Diamond Platnumz hataomba radhi kwa kile ambacho alikiimba kwenye nyimbo yake, alisema nitaweka wazi aina hata ya kafara ambayo Diamond Platnumz amewahi kuifanya kwa watu hawa wa Freemason. Nafikiri inakumbukwa vizuri sana hili jambo. Sasa sisi tuachane na hayo mambo yao kwa sababu yalikuwa ni mambo yao of course. Kinachotuumiza sisi wengi na discussion imekuwa kubwa kwenye Instagram huko ni juu ya mtoto wa Diamond Platnumz huyu Nasibu, ambaye pia amekuwa kipenzi cha Watanzania wengi tu. Ziko nadharia nyingi sana kuhusiana na dini ya watu wa Freemason, ambapo wengi pia husema kwamba sifa yao kubwa watu wa Freemason si kutoa watu kafara wala si vitu hivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakivifikiria, bali sometimes hizo ni adhabu tu ambazo mtu anapewa pale ambapo anakuwa amevunja masharti ya mamiko yao. Ningetamani kidogo kueleza undani zaidi wa hilo jambo kwa kuwa nilipata nafasi pia ya kusoma baadhi ya masharti yao na vitu kama hivyo hapo, ili nije kuzungumza na wewe hapa mwana Hot Chamber mwenzangu bana, kwa kile ambacho kinaendelea hapa ulimwenguni kwetu. Ni kawaida pia sasa hivi kuona watu wengi wakitafuta nafasi ya kujiunga na dini hizi. Ukizingatia pia vijana wengi utaona wakiliomba pia hili jambo namna ya kukonektiwa huko Freemason. Kupitia Hot Chamber niliwahi kukusogezea moja kati ya ujumbe wa mdau ambaye alimfuata Instagram DM Jacqueline Wolper akimuomba amconnect na watu wa dini ya Freemason, akisema kwa namna ambavyo wewe ni maarufu na unajuana na watu, unajua lazima utakuwa unafahamu namna nzuri na njia sahihi ya kujiunga na dini hii ya Freemason. Na Jacqueline Wolper akamwambia kwamba mimi sifahamu chochote juu ya huu mchongo. So hizi ni baadhi tu ya zile story ambazo zimewahi kumake headline kuhusiana na watu hawa wa Freemason. Lakini pia Jacqueline Wolper amewahi kuonekana maeneo fulani hivi ambapo hapa Dar es Salaam inatajwa kuwepo sehemu ambapo kuna kanisa lao hawa jamaa. Bana, hii ni story ndefu nikikupeleka huko. Diamond Platnumz ameshare picha moja ambayo inaonyesha moja kati ya alama hizi ambazo hawa jamaa wamekuwa wakizionyesha pia kwamba ni ishara ambazo zinatumika kwenye dini yao, kwa mujibu wa yale ambayo tumekuwa tukiyaona kila siku mtandaoni na mtaani. Hakuna ambaye ana ushahidi wa 100% kwamba hizi ni alama za Freemason, lakini zinatajwa pia kwamba hizi ni salamu zao na wamekuwa wakizifanya mara kadhaa. Kwa mfano, mtaalamu Michael Jackson Marco Wako alikuwa akionyesha pia mara kadhaa alama za aina hii, na baadaye wakati anafariki tulisikia kwamba alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusiana na dini hii ya Freemason. Mpaka sasa hivi hatuna la ukweli.
Ambalo tunalifahamu, ila ugumu na gumzo kubwa limekuwa ni juu ya hii picha ambayo Diamond Platnumz ameshare akiwa yeye na mwanaye wa kuitwa Naseeb Jr Junior. Watu wanaulizana kwamba alitumia muda gani kumfundisha mwanaye kuweka pozi la staili hii, kwa sababu ni vigumu kidogo kukunja vidole hivi kwa mtoto mdogo na vikakaa sawa, picha ikapatikana. Na alikuwa na ulazima gani wa mwanaye kufanya hiki ambacho amekifanya, japo kwa mtoto mtukutu na mtoto mjanja ni rahisi pia kufanya pose kama ambavyo amelifanya babake. Yote yanawezekana bana. Kwa hivyo Diamond Platnumz analo la kuwajibu wa Tanzania juu ya pozi hizi ambazo amezifanya kati yake yeye pamoja na mwanaye. Upo semi pia watu wanasema kuna nadharia zipo nyingi, watu wanafikiri ukifanikiwa tu kwenye maisha yako basi wewe unaifahamu Freemason na umejiunga huko, wakati sometimes ni nguvu za mtu tu anakuwa amepambana na kufika hapo ambapo yeye amefika. Hatuna ushahidi na asilimia zozote kadhaa ambazo zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amejiunga na dini ya watu wa gizani, lakini zipo stori nyingi zinazomhusu Diamond Platnumz kujihusisha na watu hao. Kiukweli yeye mwenyewe ndiye anaweza kutupa ukweli na majibu juu ya hiki ambacho kinaendelea mitandaoni. Mimi naitwa Samba, unachokitazama ni Hot Chamber. Niandikie kile ambacho utakuwa nacho juu ya haya ambayo yanaendelea. Mimi bana nimepungukiwa maneno sasa hivi. Naitwa Samba, see you next time.